Wote wanajuaga bwana Ringo sio mtu wa kiki. Mimi ningechukulia tofauti kabisa. Yaani kwanza mimi sikuficha hata kwenye kushuti hivi, wanasema msanii achagui kufanya jambo lolote. Lakini mimi kwenye maisha yangu kukaa kwenye jeneza tu siwezi. Umeelewa eh? Kiukweli mimi ile imeniuma na imenivuruga kiasi fulani. Sikupenda kwa kweli. Kwa hiyo mtu nisingemuelewa. Ile sio kiki, bora ingekuwa kiki kwa njia nyingine tungesema hapa sawa. Baba kiko nini kiki ya kifo. Mpaka mtu anakuimbia nyimbo kwa sababu imeniuma ujue, mpaka kuna watu wameniimbia wale wanajiita maisha ya chuo si TikTok. Nafungua na kutatu ananiimbia ile tutaonana tena, picha zangu ndo zinakuja pale kweli. Ah, hiyo sio yani. Mimi sijapenda.
Sio kwamba labda pengine kitendo hicho kimekurudisha tena kwenye piki.
Hapana. Hapana. Mimi Ringo yule yule, Ringo yupo. Yaani mimi sinaga wasiwasi kwenye kazi yangu. Kiukweli kabisa.
Mna hiyo bondi na labda pengine umechukua hatua gani?
Mimi kuchukua hatua ningeweza kuchukua hatua kusema kweli, kwa sababu hili jambo sio zuri. Unajua limezua kidogo taharuki. Lakini mimi nikuulize tu swali ndugu yangu. Wewe Harmorapa unamfahamu vizuri?
Mimi.
Si ushaye kumhoji Harmorapa, si unamfahamu vizuri? Kwa hiyo unamuona Harmorapa na akili sawa sawa?
Unamaanisha nini?
Yaani nakuuliza tu Harmorapa wewe unavyomuona na akili sawa sawa? Kwa sababu unavyozungumza hivi na maana mkali wenu rafiki yake ndo Harmorapa. Kwa hiyo yeye anaishi na Harmorapa, nadhani naye atakuwa yuko sawa?
Unataka kuniambia ni mashauri yale ya Harmorapa na mkali wenu?
Inawezekana.